Leo kinyume cha taratibu, sheria na kanuni, ninaingia kwenye maktaba ya Afrika na lengo langu ni kuiba kalamu iliyotumika kuandika makala na waandishi mashuhuri kama vile Shaaban Robert pamoja na Ngugi wa Thiong'o. Waliweza kuitumia kalamu hii kwa ufanisi na maarifa makubwa, na leo nimefanikiwa kuiba na ipangusa vumbi na kuanza kuitumia na nakuletea makala. Usikubali kukata tamaa kwenye siku za maisha yako, kwa sababu ndugu yangu, mafanikio yameumbiwa mwanadamu, wala hakuna mwanadamu aliyezaliwa akaumbwa au kutiwa chapa kwamba huyo amefanikiwa. Kila kitu unachokiona chini ya jua, ndugu yangu, kilikubali kufanyiwa kazi kwa kipindi kirefu. Mafanikio yoyote kwenye maisha mwanadamu yanaundwa na vitu vikuu vitatu tu: fedha, nguvu pamoja na akili. Mtu anawekeza vitu hivi kwa ufanisi, basi mtu huyo lazima akubali kufanikiwa. Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja: usipende kusikiliza maneno ya watu waliofeli, kwa sababu lengo lao na wewe siku moja uweze kufeli. Nataka nikutolee mfano kidogo ambao utaweza kunielewa zaidi. Siku zote usipende kusikiliza hawa motivation speaker, ni miongoni mwa watu waliofeli. Na maanisha kitu kimoja, yani wamefeli kivitendo na kufanikiwa kwa maneno. Kwa hiyo ndugu yangu, hawatoweza kukwambia ukweli juu ya siri za mafanikio, lakini penda kusikiliza inspiration speaker. Hawa ni matajiri wakubwa, ni watu ambao wanasimulia uhalisia kabisa juu ya maisha yao, jinsi gani walivyotoka, maisha wanayoishi na wapi wanapokwenda. Hawa watakwambia vitu vingi vizuri zaidi. Kwa Tanzania kuna mtu kama Mlokozi, Mo Dewji na wengine wengi kabisa. Hawa naweza kuwaita kama inspiration speaker, wanakusimulia vitu ambavyo vimeweza kuwasaidia mpaka kufika pale. Achana kusikiliza motivation speaker, watakufelisha brother. Lazima ukubali kuanzia chini. Kila kitu unachokiona kimefanikiwa chini ya jua kilianza kwenye level ndogo na kufika juu. Usikubali kutokea juu tu moja kwa moja, ndugu yangu. Kubali kufuata process ya mafanikio, kubali kufanya kazi kwa bidii na utaweza kuyaona mafanikio.